Akizungumza wakati wa operesheni hiyo maalumu, ACP Kija Mkoi, kaimu kamanda wa jeshi la polisi mkoani Manyara, amesema lengo la operesheni hiyo ni kuondosha magari yote mabovu ili kudhibiti ajali zinazoweza kuepukika.
Kwa ajili ya kuendesha zoezi hili la ukaguzi wa magari yanayobeba wanafunzi shule za msingi na shule za sekondari. Dhumuni kubwa ni kubaini ubovu wa magari ili wamiliki wapewe maelekezo ya kuyatengeneza, kwa sababu sasa hivi tunajua shule zimefungwa na ukaguzi huu utakuwa ni mzuri ambao hautaathiri shughuli za shule. Kwa hiyo tunakagua kwa leo ili tubaini mapungufu ya magari kama ni mabovu au yana hitilafu yoyote.
ACP Michael Mwakasungura, mkuu wa kikosi cha usalama barabarani mkoani Manyara, ameonya madereva wasiofuata sheria za usalama barabarani, huku akiwatahadharisha kuwa jeshi hilo halitasita kuwachukulia hatua wale wote watakaokiuka sheria na miongozo ya jeshi hilo katika kudhibiti ajali.
Hatutaruhusu baada ya hili zoezi na shule zikifunguliwa, hatutaruhusu gari yoyote ambayo haijakaguliwa kubeba wanafunzi. Tutachukua hatua na tutalisimamia hilo bila kumwonea mtu wala kumkaraisha mtu, lakini sheria na utaratibu utafuatwa. Hatua ziko wazi za kisheria, tutawachukulia hatua kwa maana kwamba gari hiyo tutaikamata, tutaikagua, mapungufu yale ambayo tutayakuta, tutapita katika mfumo huo, tutamjulisha mapungufu yake, lakini tutampa adhabu. Adhabu za kipolisi ziko wazi, na kama tutaona si sahihi tutamfikisha mahakamani.
Nao baadhi ya madereva akiwemo Sala Donatus pamoja na Swalehe Samueli, madereva wa mabasi ya shule, wamepongeza hatua hiyo ya ukaguzi wa madereva na kuwa itapunguza ajali za mara kwa mara zinazoweza kuepukika.
Wito wangu kwa madereva wengine ni kwamba wasiogope kuja kukaguliwa. Maafisa wako friendly, wanatuelekeza vizuri, na kwenye mapungufu nimeona wakituambia kwa utaratibu, kwa sio jambo la kuogopa.
Kwa kweli tumefurahi kwa ukaguzi huu uliokuja na tunazidi kusisitiza uwepo kila siku. Tunaipenda serikali inavyotukagua kwa sababu usipokaguliwa hutajulikana udhaifu wako. Kitu tunachokiomba serikali kiendeleze ukaguzi huu. Na pia tunafurahi sana kwa sababu tulijua labda ukiletwa maeneo haya kuja ukaguliwa labda utapelekeshwa, lakini umekuja kwenye usalama, tunapelekwa kwa haki.